Waheshimiwa mapadri, masista, Wakristo taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Karibuni katika tafakari ya Dominika hii ya 32 ya mwaka B. Na leo Mungu ametukutanisha tena tusikilize maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo anapotufundisha katika Injili ya Marko. Daima Yesu yuko njiani. Kipindi kizima alikuwa Galilaya, anatembea na wanafunzi wake ili awafundishe juu ya ufuasi. Kanisa la Kisinodi kwa pamoja, wanafunzi na Bwana wetu Yesu Kristo wanasafiri kutoka Galilaya kuelekea Yerusalemu ili waile Pasaka. Na huko njiani ametufundisha mambo mengi, na tayari tumeishafika Yerusalemu. Leo hii yuko hekaluni, na huko hekaluni watu hutoa kama wote tulivyokuja hapa, tuna shukrani zetu mbalimbali, sadaka, zaka na mambo kadhalika. Yesu anatazama jinsi watu wanavyotoa ili aweze kutoa fundisho pia kwa wanafunzi wake na yale yote aliyowafundisha njiani. The cost of discipleship. Mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo awe mtu wa namna gani? Mwanzo aliwaambia, mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe nafsi yake, kila siku ajitwike msalaba wake na amfuate nani? Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo ndilo fundisho la msingi aliyowafundisha wanafunzi, na baadaye akaliwekea pia fumbo la mateso, kwamba yeye kama anavyoteseka hivyo hivyo na mfuasi wake atakavyoteseka. Akafundisha mambo mengi kuhusu ndoa na mambo kadhalika. Leo anatufundisha juu ya utoaji. Hili baba raia aliniita, nikaona ni rahisi sana kwa sababu linaendana na neno la Mungu. Kwa hiyo hakutakuwa kusema mapadre wanazungumza hela, si ndio? Leo ni wakati wenyewe. Anapokaa Yesu katika sanduku lile ambayo liko wazi, na kweli kweli ukiweka sumuni itasikika top, atajua kiasi gani kimeanguka hapo, si ndio? Leo anamtazama mwanamke mjane anatoa, anawatazama pia wengine wanatoa. Yule mwanamke ametoa kile kidogo kabisa ambacho alikuwa nacho. Katika lugha ya Kiyunani tunasema lepton, lepta, the smallest monetary denomination in circulation. Ametoa kile kidogo ambacho hata wakati Wake ndio kilikuwa kidogo kabisa. Kwetu Tanzania kidogo ni pesa ngapi? 50. Sijui watu wa benki wanatoa wapi nukta 30 sijui na ngapi, sijawahi kuona. Kwa hiyo ametoa kidogo, lakini ametoa mbili. Katika umasikini wake ametoa mbili hizo, maana yake 100 angekuwa Mtanzania. Kwa Kiswahili haiwezi kutoa maana yake, lakini ukisoma New Jerusalem Bible tunaambiwa she gave all she had to live on. Katika Kiingereza, she gave what she had to live on. Hapa tumeambiwa huyu ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Lakini pia ukisoma New American Bible tunaambiwa her whole livelihood. Maana yake ni nini? Her whole life. Na kabisa ametoa uhai wake. Kama mama mjane yule wa Sarepta ametoa, amepika kile ili akisha kula na mtoto wake wafe, na ametoa kwa Eliya mtumishi wa Mungu nabii. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu alimwambia kijana mmoja aliyekuja kumwambia, nifanye nini ili niupate uzima wa milele? Yesu akamwambia, shika amri za Mungu. Akamwambia, nimezishika hizo tangu utoto wangu. Yesu akamwangalia, akampenda na akamwambia, umebakisha kitu kimoja, nenda uze yote ulio nayo, wagawie maskini, na uje na unifuate. Kijana aliposikia hayo akakunja uso akaenda zake, because alikuwa attached. Tunapomtolea Mungu Mwenyezi, tunamtolea bila kujibakiza, sio baadhi. Unampa lile ambalo linatoka moyoni mwako, liwe dogo lakini kwa upendo, na liwe kubwa katika upendo, yote utapata neema juu ya neema. Tumesikia yule mama mjane aliyotoa kwa Eliya, na Eliya akamwambia lile pipa la unga alitapungua, si ndio? Na wala ile chupa ya mafuta haitaisha. Tunapomtolea Mwenyezi Mungu siku yetu ya mavuno, siku ya shukrani, siku ya zaka, tutoe kwa moyo, kwa sababu Mungu anachobariki ni moyo ambao uko tayari kujitoa kabisa. Na Yesu hatuombi nusu nusu. Ndio maana anakuwa serious, anasema tujitoe kabisa. Kama mkono wako utakukosesha, ukate kabisa, si ndio? Kama uchoyo utakukosesha, ung'oe kabisa, kwa sababu mfuasi wa Yesu sio mfuasi nusu nusu. Na katika utoaji huo kuna faida, kwa sababu Mungu wetu yeye si mwanadamu, anaona zaidi ya wanadamu, anaona yaliyomo sirini, na yeye atakubariki. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe neema, atupe utayari tunapomtolea, tumtolee kutambua kwamba yote tuliyonayo ni mali yake na yote tunamrudishia tu kwa shukrani, na yeye Tunapomtolea basi angaike na maisha yetu pia. Tumsifu Yesu Kristo.